Nyumbani kwanza.
Na mpaka sasa, baba yetu John tena,
Baba yetu John Samuel Malecela, sisi ni waimbaji kikundi cha sote, tunakushukuru kwa maono yako, kwa kushukuru miaka yako uliyoishi hapa duniani. Malecela ndio mfano wa kuigwa dunia nzima.
Na mpaka sasa,
Na mpaka sasa umetimiza miaka yako 90.
Mzee Malecela amekuwa mfano mzuri wa kuigwa katika kusimamia na kutekeleza majukumu yake kwa weledi, akiwa mtumishi wa umma, mkuu wa mkoa, mbunge, balozi wa nchi yetu katika maeneo mbalimbali na waziri katika wizara mbalimbali hadi kufikia kuwa waziri mkuu na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuwepo kwake katika ngazi za juu serikalini kwa muda mrefu ni kielelezo cha uhodari na uwezo wake mkubwa wa uongozi. Aidha, Mzee Malecela ni mbobezi katika medani ya diplomasia. Kwa nyakati mbalimbali amehudumu kama balozi wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa New York, balozi wa kudumu wa OAU Addis Ababa na balozi wa nchi yetu katika taifa la Uingereza. Aidha, alihudumu kama waziri katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na waziri katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nafasi mbalimbali ikiwemo ya waziri wa mambo ya nje. Mzee Malecela alitoa mchango mkubwa katika ukombozi wa kusini mwa Afrika alipokuwa waziri wa mambo ya nje na pia alipokuwa kwenye kamati ya kuondoa ukoloni ya Umoja wa Mataifa. Lakini kubwa la kujivunia ni kuwa alikuwa miongoni mwa watu 7 wenye busara kutoka nchi za Jumuiya ya Madola walioteuliwa na jumuiya hiyo kujadiliana na serikali ya makaburu ya Afrika ya Kusini. Juhudi hizo zilisaidia kuachiwa huru kwa Nelson Mandela mwaka 90 na baadaye nchi hiyo ikapata uhuru. Aidha, tunatambua mchango muhimu wa mzee wetu katika maendeleo ya Chama cha Mapinduzi, akiwa mwanachama mwaminifu na kiongozi aliyeweka maslahi ya chama mbele hadi Chama cha Mapinduzi kikaona haja ya kumteua kuwa makamu mwenyekiti wa upande wa Tanzania Bara. Kwa hakika sisi viongozi na Watanzania kwa ujumla tuna mengi ya kujifunza kutoka kwa mzee wetu huyu ambaye atabaki kuwa hazina muhimu ya maarifa na uzalendo kutokana na historia ya utendaji kazi wake.
Zangu kubwa zaidi na za mwisho ni mshukuru sana Rais Hussein Mwinyi kwamba ameacha tena, yani nina hakika kwamba kazi nyingi kuja kuwa nami katika sherehe hii. Ndugu yangu Hussein Mwinyi, na wewe nakutakia maisha marefu sana, na Mungu akujalie hekima ulio nayo ya kutuendeshea serikali sio ya Zanzibar tu, lakini ndio sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.